Nilisema ya kwamba una neema na upako wa uponyaji leo. Nikakueleza mwanzoni mapema ili usiondoke. Bwana asifiwe. Una shida yoyote, umepima una ukimwi, usiondoke. Umepima una kisukari, usiondoke. Umepima una tatizo lolote lile, usiondoke. Na nakueleza makusudi kwa sababu ukitaka kuondoka ni kwa hasara yako, ondoke. Maana kuna ile mtu unampangia muda mtumishi. Mtumishi sianze kutuombea tu. Sio yeye, ni Mungu anafanya. Bwana asifiwe. Na saa nyingine tunaweza unamharakisha mtu afanye kitu, lakini kiko kwenye muda wa Mungu. Na Mungu anapima mioyo ya uvumilivu. Usipokuwa mvumilivu, upokee ahadi za Mungu na uponyaji wa Mungu kwenye maisha yetu unapatikana kwa imani, lakini pia na kwa uvumilivu. Ukiwa na imani ukakosa uvumilivu, haupokei uponyaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unakaa unasubiria, unakuwa na hiyo nidhamu. Jambo la kwanza ambalo nataka tuanze nalo, ndani ya moyo wako usikubali wala kufurahi tabia mbaya ulionayo izuie imani nzuri iliyopo moyoni mwako kumpa Mungu nafasi ya kukutoa kwenye maisha magumu ili akuingize kwenye raha. Pointi ndefu sana, ndio maana nimesoma kidogo kidogo. Moyoni mwako usikubali, usifurahie tabia mbaya ulionayo izuie kile kilichoko moyoni, imani iliyoko moyoni ambayo imeingia ndani, kwa sababu tabia mbaya haizuii Mungu kusema na wewe. Tabia mbaya, mazingira ya dhambi hayazuii Mungu kusema na wewe. Mungu anaandaa moyo wa mtu ili amsaidie, ili ampe msaada. Haijalishi mtu ni mlevi, ni kahaba, ana kila namna yoyote ile ya dhambi ambayo anahisi inaweza ikamzuia Mungu, lakini ndani ya moyo wako usikubali ile hali izuie kilichopo moyoni unachokisikia ili upokee msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo hili tunaliona kwenye kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 36, tukianzia mstari wa 36 mpaka 50. Maandiko yanasema hivi: Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake, yani Yesu. Luka 7 mstari wa 36 mpaka 50. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii, angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simon, nina neno nitakalo kukwambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakaye mpenda zaidi? Simon akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simon, mwanamke wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu malhamu. Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini amesamehewa kidogo huyo, asamehewaye kidogo huyo hupenda kidogo. Kisha akamwambia, mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Bwana asifiwe. Moyoni mwako usikubali, ukatae, pamoja na kwamba unajua kabisa kwamba wewe ni mtenda dhambi mbele za Mungu, lakini moyoni usikubali ile hali ulionayo ikuondolee imani ulionayo mbele za Mungu ya kusaidiwa. Hicho tu. Tunapofika kwenye mazingira ya kutaka msaada wa Mungu, haijalishi upoje, ni mchafu, ni msafi, unahitaji msaada, unaenda kwa Mungu, unahitaji msaada. Na watu wengi wanahisi kwamba Mungu anaweza akakusaidia kwa sababu tu ni mtakatifu kwa Mungu, na ambao sio Bwana asifiwe. Huyu mama pamoja na kwamba alikuwa mwenye dhambi, kwenye maandiko huoni popote huyu mama akiongea chochote. Hakuongea kitu chochote kile. Alifanya kile ambacho kiko ndani ya moyo wake akakitimiza, akamwachia Yesu amue. Sijui kama umenielewa. Hakuongea kitu chochote mbele za Yesu. Hakuongea chochote. Amefika akapiga magoti, akaanza kulia, akaanza kumpangusa Yesu miguu yake na kumpaka mafuta. Hakuongea chochote, hakujieleza chochote. Yesu akasoma kilichoko ndani ya moyo wake. Na maandiko anasema ule mstari wa 50, akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa. Imani ipi wakati tunajua alikuwa mwenye dhambi? Alikuwa mwenye dhambi nyingi,
Kahaba.
kahaba. Na Farisayo moyoni sema, huyu jamaa kama kweli angekuwa nabii angejua. Manake alianza kumdisfy Yesu, akamshusha thamani. Ukishasikia mtu ambaye amekualika nyumbani kwake anaanza kukutoa kasoro, manake kashakushusha viwango. Kama alikuwa amepanga akupe sadaka kutegemeze urudi kama nauli, akupi hata nauli, kashakushusha viwango. Ndio kilichotokea hapa. Farisayo anasema kama kweli huyu jamani angekuwa nabii, anasema angekuwa, manake ameshamtoa moyoni kwamba huyu sio mtumishi. Ana macho ya rohoni. Yes, umepatia. Unikumbushe nikupe soda ya Pepsi baridi. Bwana asifiwe. Kama angekuwa, manake sio mtumishi. Haiwezekani. Haiwezekani. Kahaba. Lakini kahaba alikuwa anajua anachokitafuta. Maandiko anasema akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Kwa hiyo aliondoka ana vitu vitatu. Cha kwanza, aliondoka amesamehewa dhambi zake zote. Cha kwanza. Cha pili, aliondoka akiwa ameokolewa. Unaposoma yale maandiko, imani yako imekuokoa. Kuna tofauti kati ya kusamehewa dhambi na imani kukuokoa. Maanake kuna mahali ulikuwa umekwama, umepata msaada, umevushwa. Cha pili. Cha tatu, alikuja hana amani, ameondoka na amani. Mungu akupe nini? Amekusamehe dhambi, amekuokoa, amekupa na amani. Mungu akupe nini? Haleluya. Ulikuja umejaa stress, leo unaondoka umesamehewa dhambi, unaondoka umevushwa, unaondoka una amani kama zote. Vijana wanasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ndio kitu ambacho tunakitafuta. Kuna mama mmoja alinitafuta, anajua ninaombea watu na ni Muislamu. Alikuwa amekaa karibu miaka miwili hana mtoto. Sema, ninajua unaweza kuniombea nikapata mtoto, pamoja na kwamba mimi sio Mkristo, lakini ninajua utaniombea nitapata mtoto. Moyoni mwangu nikapokea uhuru wa kumwombea yule mama. Nikasema shika simu yako. Akashika simu. Alikuwa Dar es Salaam, ananipigia, nilikuwa Arusha. Akasema usikate simu. Niliendelea kuomba maana nilisikia msukumo wa kumwombea muda ule ule. Akasema pamoja na kwamba hamtaki Yesu, lakini anataka baraka za Yesu. Hizi hizi baraka za Yesu zitamkomboa. Nikaomba naye, nikaomba naye, nikaomba naye, nikamwambia muda kama huu mwakani utakuwa na mtoto. Hakuamini. Kidogo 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 kidogo, naambia mtumishi, huu ni mwezi wa 4 sasa tayari. Nasema asante Yesu. Ni Muislamu, unajua hiyo. Wana wa ufalme walioko kanisani wanaona ni mambo ya kawaida, waisha yazoea.
wengine huko nje wanayatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Pamoja na kwamba alijua hana imani kama nilionayo, lakini moyoni mwake alipata imani inayomsukuma ya kwamba anaweza akanitafuta, nikamwombea akapata mtoto. Haya mambo mengine itakuwaje? Pote ya pote, lakini kikubwa akashapata msaada wa Mungu na ana mtoto. Haya mambo mengine ni baadaye. Sasa Wakristo wengi ukimfuata akuombee, asema atubu kwanza, atubu kwanza. Nani kakueleza? Yesu anakupa msaada, anakuvusha. Alitupenda sisi tukingali wenye dhambi. Mungu alitufuata tukingali wenye dhambi, kule kule kwenye uchafu alitufuata kule kule akatuokoa. Unaweza kukuta mtu yupo kanisani lakini hana amani, hana furaha. Na maandiko anasema hapana amani kwa wabaya. Kama kuna hali yoyote ile ya ubaya, manake hauna amani ya Kristo ndani. Na kama hauna amani ya Kristo ndani, hauwezi ukaongozwa na amani hiyo ya Kristo. Kama tunaongozwa na amani na hauna hiyo amani ya Kristo, unatembea katika hali ya upofu. Bwana asifiwe. Jambo la pili, tumia hiyo imani. Tumia hiyo imani au tumia jicho hilo la imani nzuri, na usitumie jicho la tabia mbaya kuona maisha yako ya baadaye yakibadilika. Kwa sababu nimekimbia. Tumia jicho la imani nzuri na usitumie jicho la tabia mbaya kuona maisha yako ya baadaye yakibadilika. Hiyo imani iliyoko ndani ya moyo wako inakupa kuona mabadiliko. Imani inayokupa kuamini kilichopo mbele kuliko matatizo ya sasa. Yaani kile kilichoko ndani kiwe na nguvu kubwa kutiisha yale yanayoonekana nje. Iwe imani inayokupa kuamini kilichopo mbele kuliko matatizo ya sasa. Yaani kile kilichopo ndani ya moyo kiwe na nguvu kubwa kushinda matatizo yanayoonekana sasa. Kusudio la ndani unalolisikia liwe na nguvu kubwa kuzuia mazingira ya nje yanayoonekana. Hali yako ni mbaya sasa hivi, lakini ndani ya moyo wako unaona hali ya amani, unaona kuvuka, unaona ushindi. Pamoja na mazingira ni mabaya huku nje, lakini ndani unasikia hali ya ushindi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yule mama huku nje alionekana ni mwenye dhambi sana sana, na walimjua, walimfahamu, Wanapata msaada sana kuliko wale wanaoona nje. Mahali ambapo unaona kuna amani ndipo penye uharibifu. Lakini ndani ya moyo wako ukiona hali ya ushindi, ile hali inakuja kuzuia mazingira magumu na mabaya unayoyapitia. Unasema pamoja na kwamba ninapita kwenye haya mazingira magumu sana, lakini kesho yangu ni nzuri. Mungu anataka kuona hiyo kitu ndani. Anataka kuona hiyo kitu ndani. Kuna mtu mmoja alinifuata. Alikuwa anapita kwenye mazingira magumu sana. Amejitahidi kutoka kwenye dhambi ya uzinzi, ameshindwa. Ameshindwa. Bwana asifiwe. Baadaye kipindi fulani tukawa tunafanya naye kazi. Siku moja wakati ninahubiri, nguvu za Mungu zikamshukia. Pamoja na kwamba bado aliendelea kukaa kwenye ile hali, sikumkatia tamaa. Akawa ananitafuta, anatamani kujifunza. Muda mwingine nakuwa naye kwenye maombi, ananitafuta tena, anasema naona hali ya kuzidiwa tena. Namueleza, na muda huo ameshampa mimba binti huko nje, lakini bado nikaendelea kukaa naye na kuomba naye. Moyoni unasikia mtu kabisa ana kiu na Mungu, ana imani kubwa ya kutamani kutembea na nguvu za Mungu, pamoja na kwamba hajui ataanzia wapi. Tabia ni mbaya za uzinzi zimemzunguka mpaka anashindwa anafanyaje. Unajua kuna muda mtu anazidiwa na dhambi kiasi kwamba anawaza nitachomokaje kwenye haya mazingira, nitawezaje kuacha hapa, nitawezaje kuchomoka hapa. Niliendelea kuomba naye, niliendelea kuomba naye. Akahama alipokuwa anakaa, akahamia nyumbani kwangu. Sema haina shida. Nikaendelea kumuombea, kuendelea kumuombea mpaka ile hali ikaondoka kabisa, na akaoa. Ana miaka kama 5 ameoa sasa. Na sasa hivi tunavyoongea ni mchungaji mkubwa, ana kanisa kubwa sana, anatembea na nguvu za Mungu. Hizo ni hatari. Sikuona ile jambo ya kwamba ni kizuizi cha yeye kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni tabia gani ambayo imekuzunguka, umejitahidi kwa nguvu zako, imeshindikana. Leo ni siku yako ya kuvuka. Leo ni siku yako ya kuvuka. Unajua kuna mwingine ni mzuri tu wala hana shida yoyote, lakini hapa, unajua hapa namaanisha nini? Hapa toka tu, akitoka hapa anapeleka maneno pale, akitoka pale, yani hapumziki. Na ni mpendwa ameokoka. Shetani kampaka mafuta kwenye ile eneo. Hey! Kwani alisemaje Isaya? Alisema ole wangu Bwana wangu, maana nimemuona Mungu hali nikiwa na midomo michafu. Isaya alikuwa na midomo michafu. Ukisikia midomo michafu maana yake ni michafu kweli. Sio michafu tu kwa sababu ya uchafu kama hajapiga mswaki. Biblia inaposema huyu mtu ana mdomo mchafu, haina maana hapigi mswaki. Usengenyaji uko pale. Kila tabia mbaya iko pale. Alikuwa anasema malaika akampelekea.
Weka kwenye kinywa chake, akamtakasa. Bwana asifiwe. Akawa chombo safi. Kwa nini wewe unaficha tu tabia kwa kwako, unatuficha? Unajua kila mtu anajua tabia zake mbaya, anazijua. Sasa kwa nini unazificha? Sipeleke kwa Mungu, sisi tumekushinda wewe. Mpe Mungu, ni za kwake. Mungu wewe, nina midomo michafu, chukua, saidie. Mungu wewe, mimi ni mchonganishi. Nikiona kuna watu wana amani, natamani niingilie kati, ni wakati amani toe. Nikiona mtu fulani ni kama ni ana neema, unajua kuna watu wako hivi. Unajua Mungu anapotufanikisha, Mungu anatufanikisha. Nitakueleza labda kesho, sijajua kama nitapata nafasi hiyo, nitakueleza kesho. Mungu anaweza kumtuma mtu kwa ajili ya kukusaidia kukutoa kwenye eneo lilo kwako. Anamtuma mtu aje kufanya kile alichokukusudia. Sasa angalia shetani anachokitumia. Anamtumia mpendwa kupitia huyo huyo mpendwa, anaenda na mshawishi. Usifanye. Usifanye. Bwana asifiwe. Na watu wengi sana ambao wanawainukia watumishi ni watumishi wenzao. Anayemuinukia mshirika ni mshirika mwenzake. Anayemuinukia mwalimu ni mwalimu mwenzake. Usifikirie vita ya mwalimu inatoka kwa daktari. Vita ya daktari inatoka kwa daktari mwenzake. Vita ya mwalimu inatoka kwa mwalimu mwenzake. Vita ya mshirika inatoka kwa mshirika mwenzake. Umepiga zako kawaksi kazuri, mshirika mwenzako anakuonea gere. Umevaa zako kakiatu kameinuka juu, umekuja, anajiona siku hizi, anajifanya na kila kitu. Lakini wewe umevaa, umejisikia umependeza, unajua. Unaondoka, mshirika kakuchukia, wewe hujui kakuchukia. Mtu kama huyo unasema, na waimbaji saa nyingine ni kama wanatuchonganisha. Sema mgeukie mwenzako, gonga naye. Unagongaje na mtu ambaye anakuchukia? Sijui umeshaiona hiyo. Mgeukie mwenzako, mgeukie mwenzako, gonga naye. Unageuka hivi, jana amekusema vibaya. Nasema Mungu wangu nigonge. Saa nyingine tunagonga kwa unafiki, lakini ndani unajisikia vibaya. Saa nyingine mpaka unamwombea maombi mabaya sana. Na ukisikia ameugua mpaka unasikia amani moyoni. Asante Yesu. Nakueleza ukweli. Hiki kitu nakueleza ukweli. Mpaka saa nyingine moyoni, fikiria mtu ameokoka, lakini unasikia mtu anaugua, ameugua yuko hoi sana. Ndani ya moyo wako una amani kama zote. Unasema bora amalizike kabisa.
Anarusha mpaka mtandaoni kwa status.
Bwana asifiwe.